Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza wiki iliyopita, linaitwa namna nguvu za giza zinavyofanya kazi kwa siri. Wiki iliyopita tulianza kuangalia kupitia kile kitabu cha Zaburi katika sura ya 56 mstari wa 6. Kuna kitu Daudi alikuwa anakizungumza. Akazungumza namna nguvu za giza wanavyofanya kazi kwa siri. Nguvu ya giza yoyote ambayo inakuja katika maisha yako, watajitahidi sana kujificha ili usijue kama hicho ambacho unapitia au hiyo changamoto ambayo unapitia ni nguvu za giza. Na nilisema ukiona umeanza kugundua kwamba hiyo changamoto ambayo unapitia ni nguvu za giza, maana yake ni hatua ya kwanza ya kwenda kwenye ushindi wako. Lakini 90% ya watu changamoto wanazopitia ni nguvu za giza, na wengi hawajui kama ni nguvu za giza. Na hicho ndo ambacho nguvu za giza wanafurahi sana. Wewe usipojua kama ni wao wanahusika, wanaendelea kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikawatolea mfano nikasema, ukisoma katika kitabu cha Luka, kuna mwanamke mmoja katika sura ya 13 alikuwa na pepo wa udhaifu. Yule pepo alipoingia ndani ya yule mwanamke akasababisha mgongo wa yule mwanamke kupindana. Yule mwanamke alikuwa hajui anachopitia. Alikuwa hajui anachopitia. Alijua ni changamoto ya kawaida. Alipokuja Yesu akakemea pepo aliyesababisha ule udhaifu. Na neno la Mungu linasema yule pepo alipoondoka, yule mwanamke akaweza kunyooka, akatembea vizuri. Na wakati nasoma nilishangaa sana, yule mwanamke alikaa miaka 18 na ule udhaifu. Na ndipo kwa nafuatilia wanasema hakuweza kuliona jua, hata kunyanyua hivi kuangalia jua hakuweza. Alikuwa anatembea hivi miaka 18. Unaweza ukaona changamoto ya kawaida, lakini kumbe kuna pepo. Na lile pepo lilipoingia likasababisha udhaifu ndani ya yule mwanamke. Kuna mapepo ya aina nyingi. Kuna pepo lingine likimuingia mtu lenyewe lina assignment ya kuweka tu magonjwa. Kuna pepo lingine likimuingia mtu assignment yake ni kuweka hasira. Wenye hasira, Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa tu unakasirika bila sababu. Na ukasirika, hasira yako haikupelekei kwenye vitu vizuri. Unajitamkia maneno mabaya au unaua vitu ambavyo vinakaribia kufanikiwa. Maana yake nyuma ya hiyo hasira kuna spirit of anger ambayo imekaa nyuma yake. Na watahakikisha haujui kama ni wao. Utaona ni hali ya kawaida. Nikawatolea mfano nikasema kuna mtu mwingine, mtoto mwingine alikuwa na pepo bubu. Lile pepo lilipomwingia yule mtoto, yule mtoto akaanza kuwa bubu, akawa anashindwa kuongea. Akashangaa tu bubu ameshindwa kuongea. Kumbe nyuma ya ububu wake sio wa kawaida. Kuna nguvu ya giza ambayo imekaa nyuma ya ububu wake. Yesu alipomwekea mkono, ghafla yule mtoto akaanza kuongea. Kwa hiyo najaribu kukupa mifano ambayo ni biblical ili uanze kuziangalia changamoto ambazo unapitia. Na natamani uziangalie kwa jicho la kiroho, jicho la kimungu. Je, ni changamoto za kimwili au za nguvu za giza? Bwana Yesu asifiwe. Ukishaweza kuwa na jicho la kuona changamoto unayopitia kama ni ya kiroho au ya kimwili, maisha yako yatakuwa mepesi sana. Kwa hiyo kanuni nyingine ya kushinda vita katika ulimwengu wa roho ni kutofautisha jambo la kimwili na jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia maeneo makuu mawili ya namna nguvu za giza wanavyofanya kazi kwa siri. Njia ya kwanza tukaangalia kupitia Ayubu, namna shetani alivyotumia watu kumwataki Ayubu. Hakuja yeye moja kwa moja. Alitumia Waseba na Wakaldayo. Wale watu wakajisikia tu wanatakiwa kumpora Daudi na kumpora Ayubu. Hawaelewi ni kwa nini.
Wanajisikia tu kumvamia. Kumbe nyuma kuna nguvu ya giza ambayo inasababisha ili Waseba na Wakaldayo waende kumvamia Ayubu. Na nikakwambia nguvu za giza wakiamua kutumia mtu, hawatumii mtu ambaye anatoka mbali kwenye saiko yako. Wanaweza wakatumia hata wazazi wako, wanaweza wakatumia hata mjomba wako, hata rafiki yako, hata mme wako wanaweza wakamtumia, hata mke wako. Wanahakikisha wanatafuta cycle ya karibu yako, alafu wana plant uharibifu kupitia yule mtu. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye ofisi yenu, bosi wenu anawapenda watu wote ila anakuchukia wewe. Hauelewi kwa nini. Watu wengine wanakuwa promoted, watu wengine wanapewa increment, lakini wewe miaka inaenda bado uko pale pale. Hauelewi bosi kwa nini anakuchukia. Kumbe katika ulimwengu wa roho yule boss au director anatumika na nguvu za giza bila mwenyewe kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kesi moja ambayo nilikutana nao Dar es Salaam. Kuna mbaba mmoja alikuwa anamuombea. Kaza kamwombea, tumuombea, anamuombea yule baba. Zile nguvu za giza zikalipuka. Na ni mtu ambaye ana kazi yake nzuri. Akasema zile nguvu za giza zikasema, huyu mtumishi hata ukimwombea unajisumbua. Nikauliza kwa nini? Kwa nini najisumbua? Wakasema huyu tulimwekea mtego, ameoa mke mchawi. Na sio tu kwamba mchawi, ni kiongozi kwenye kundi la uchawi. She's a leader kwenye witchcraft. Ni kiongozi mkubwa. Wakasema wewe muombee, arudi pale kitandani tunamnyoosha tunavyotaka. Wanasema kwanza kabla hajaondoka usiku, tunampitia mke wake, tunamgeuza kichwa chini miguu juu. Huyu analaga kila siku kichwa chini miguu juu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui unaaleje? Wewe sijui unaaleje? Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa umeamka asubuhi umechoka kweli kweli, hujui shida nini. Kumbe katika ulimwengu wa roho mke wake aliyeoa ni mchawi. Maana yake yule mwanamke anahitaji deliverance ili mume wake aweze kuvuka. Na sio tu alikuwa ana practice witchcraft, lakini yuko kwenye dimension ya uongozi. Wakasema ni huyu mzee tunamzaba vibao, tunambeba, tunarushiana, tunageuza kichwa chini miguu juu, tunavua viatu, tunafanya tunachotaka. Yaani wewe mtumishi ukimwombea unajisumbua, kazi bure. Yule mzee alipozinduka nikamwambia mlete mke wako. Sasa sitaki kuendelea huko, ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za giza zinaweza kutumia watu, na wanahakikisha au watu wanaowatumia ni watu ambao wako kwenye saiko yako, hawako mbali na wewe. Ndio maana ili wamwangushe Yesu ilibidi wamtumie Yuda Iskariote. Hawakwenda mbali. Ili wamwangushe Samson walimtumia Delila. Jiulize au muulize mwenzako, kwenye saiko yako wote walioletwa ni wameletwa na Mungu? Usisubirie majibu. Anajijua mwenyewe, ana marafiki 100. Na akitokea tu good news, kila rafiki anaambiwa. Kila rafiki anapewa good news. Hapa huku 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 wanakuchola tu. Wanasema huyu hajui assignment tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipengele kingine ambacho tuliangalia, tulisema pia nguvu za giza wana uwezo wa kutumia taarifa. Wanahakikisha taarifa yoyote ambayo ni mbaya inakufikia. Na hiyo taarifa ikisha kufikia inapanda mbegu ndani ya moyo wako. Ndio maana nikawaambia kuna watu wengine, kuna maneno mlitamkiwa na ndugu zenu, marafiki zenu, watu wenu wa karibu, mpaka leo huyasahau hayo maneno. Hujui ni kwa nini? Ni kwa sababu hiyo taarifa tayari inaishi ndani ya moyo wako, inasubiria manifestation katika ulimwengu wa nyama. Wengine walisema, wewe tunapokuona huwezi ukapata uzao. Unashangaa kweli una struggle kwenye eneo la uzao, hujui ni kwa nini? Kwa sababu kuna taarifa ambazo zilipitishwa kwenye moyo wako. Lakini asilimia kubwa ya watu taarifa zinapitishwa kupitia ndoto. Ndio maana unaweza ukaota ndoto alafu ukaamka asubuhi moyo unauma sana, haujui ni kwa nini. Kuna taarifa ambazo unakuwa wamezipanda ndani yako.
Na unashangaa kila unapoonana na yule mtu uliyemwota, unashangaa moyo unazidi kuuma. Au ukikumbuka ile ndoto moyo unazidi kuuma. Hauelewi kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna taarifa ambazo wamepanda ndani yako ambazo wewe mwenyewe usijui kama ni taarifa. Ndio maana nikasema hatua nzuri ya kushinda vita vya kiroho unatakiwa ujifunze kukataa taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati niko form 2, kuna watu fulani ni ndugu zangu kabisa, na hao watu sijakaa nao sana, wanijui vizuri. Wakaniambia wewe utapata zero. Sasa huyu ajui performance yangu darasani iko vipi, ananiambia nitapata zero. Nashangaa mbona akisema moyo unauma sana. Kumbe katika ulimwengu wa roho walikuwa wanatafuta zile taarifa ziniwekee limitation kwenye eneo la elimu. Bwana Yesu asifiwe. Sikupata zero. Sikupata zero. Sio kasema mtumishi, kuna watu wanataka nimalizie kule, mtumishi ilikuwaje? Ile taarifa ilitimia? Wala sikupata zero. Nikamaliza form 2 nikafaulu, nikamaliza form 4 nikafaulu. Nikaja kutana nao tena wakaniambia wewe form 6 unapata zero. Sikupata zero. Nikapita. Waliposikia naenda chuo wakaniambia chuo hutamaliza. Nikamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mkono wa Mungu ulikuwa uko pamoja na mimi. Lakini walichokuwa wanakitafuta, walikuwa wanatafuta kuplant seed ya uharibifu ndani yangu. Na ile mbegu ingefanikiwa kuingia ndani yangu, ninge struggle sana kwenye eneo la elimu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe ni taarifa gani ambazo zinakutesa mpaka leo? Anazo, hawezi kuambia. Anazo, wamemwambia mengi. Wamemwambia mengi na anamuumiza kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Ayubu. Tunaendelea pale, tunaenda kwenye vipengele vingine. Tunaingia kidogo kujifunza neno na tutakuwa na wakati mzuri sana wa kufanya maombi. Tutaombea kipengele kimoja baada ya kingine. Na kuna wengine baada ya maombi ya leo utashangaa rafiki zako wamekukimbia. Si kwa sababu shetani kawaleta. Unawang'ang'ania, useme amen nataka. Wengine utashangaa kuna watu unawaamini lakini ghafla watakimbia. Kwa sababu Mungu ataenda kwenye saiko yako, ataenda kushughulika na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shosti yako unamwamini sana, utashangaa ghafla apokee simu zako. Aoleni kwa nini? Ujue kuna assignment Mungu aliifanya siku ya Jumapili ambayo ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kipengele kingine tutaenda kuombea habari ya taarifa. Kuna wengine ukitoka leo utashangaa moyo wako una furaha. Utajisikia tu una amani. Auelewi ni kwa nini? Bwana Yesu, watu hawataki furaha. Upande huu ndo wanataka furaha, huku sijui kama wanataka. Mko vizuri, mko vizuri, mko vizuri. Mko vizuri. Watumishi wa Mungu hamtaki furaha? Mko vizuri. Safi sana, safi sana, safi sana. Kwa hiyo utaenda kushughulika, moyo wako utatoka hapa ukiwa swadakta. Wanasema swadakta. Moyo wako ukiwa safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Ayubu kuanzia unisomee mstari wa 14, sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 19. Kuna vipengele vichache ambavyo nataka tuviangalie, na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Karibu.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 14 hadi mstari wa 19. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Neno la Mungu linasema, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Hapo hapo naweza ukaishia hapo. Huo ni mstari wa ngapi?
Wa 15.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho wakati nasoma hii neno nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini hawa Waseba walipovamia hawakwenda moja kwa moja kwenye nyumba ya Ayubu?
Lakini walichokifanya wakaanza na ng'ombe. Na neno la Mungu linazungumza, linasema hawa ng'ombe hawakuwa idle. Kuna assignment ambao hawa ng'ombe walikuwa wanafanya. Neno la Mungu linasema hawa ng'ombe walikuwa wanalima. Sikiliza mpendwa, nguvu za giza, vita kubwa katika ulimwengu wa roho ni matokeo. Nguvu za giza watahakikisha hauoni matokeo katika ulimwengu wa nyama. Niulize kwa nini? Kwa sababu shetani alijua ili tupige uchumi wa Ayubu inatakiwa tushughulike na kile ambacho kinamuinua kwenye eneo la uchumi. Wakajua tukiwaacha hawa ng'ombe waendelee kulima katika hili shamba, Ayubu atavuna mazao mengi sana. Ayubu atapata sana. Kwa hiyo tunatakiwa ili hili shamba lisikamilike, tunatakiwa kushughulika na ng'ombe. Tukiisha waondoa, tukiisha wachukua ng'ombe, Ayubu ataweza tena kulima. Na hivi saizi ninavyozungumza, una shamba lako zuri sana ambalo Mungu kaweka ndani yako, lakini kulima hauwezi tena kwa sababu ng'ombe wako amechukuliwa. Na adui anafahamu anachokifanya. Anafahamu anachokifanya. Ndio maana kuna wengine kila unapokaribia kuona matokeo vitu vinakufa. Au leo ni kwa nini? Katika ulimwengu wa roho wanajua ng'ombe wako ni yupi, na wamehakikisha wanashughulika na hiyo engo ambayo inatakiwa kukuletea kipato, inayotakiwa kuinua kwenye uchumi. Ndio maana Mungu anaweza akakuita kuwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa na umeshapata confirmation na kuna ndoto ambazo Mungu amekuotesha, lakini unashangaa kila unapofanya hiyo biashara unaambulia hasara. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanajua kwamba biashara ndo calling yako, wanajua biashara ndo wito wako. Wakikuachia ufanye hiyo biashara, wanajua utafanikiwa sana. Hivi ninavyozungumza kuna watu wamebeba maono makubwa. Una picha kubwa ndani yako, usiku wa ulali unajaribu kufikiria namna ambavyo utaitimiza hiyo picha, lakini kila unapokaribia kupiga hatua unashangaa kuna kitu kinatokea. Ghafla kuna kitu kinatokea. Ghafla kuna kitu kinatokea. Hauelewi ni kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho vita kubwa ni matokeo. Wanajua matokeo yakionekanika Mungu wako atatukuzwa. Kwa wanachokifanya wanazuia matokeo. Na hivi ninavyozungumza kuna watu wamefika kwenye season ya kuona matokeo huu mwezi wa 9. Ndio maana Mungu ameleta hili neno. Na mimi ninatabiri kwa mamlaka ya kikuhani juu ya maisha yako. Matokeo yako popote yalipozuiliwa, kuanzia leo lazima waachie. Kama ni kwenye elimu lazima waachie. Kama ni kwenye uzao lazima waachie. Kama ni kwenye ndoa lazima waachie. Kama ni kwenye biashara lazima waachie. Kama ni kwenye visa lazima waachie. Kama ni safari za kimataifa lazima waachie. I prophesy over your life. Laiti Mungu angekufungua macho uanze kuona katika ulimwengu wa roho namna Mungu alivyokubariki na vitu ambavyo unatakiwa kuvikamata kuwa tangible, ungeshangaa, ungeshangaa, ungeshangaa. Yaani hautakiwi kuwa hivyo ulivyo. Na nguvu za giza wanafahamu wanachokifanya, wanahakikisha wanazuia matokeo yasiwe halisi katika ulimwengu wa nyama. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi huwa napata kazi za tenda na watu naongea nao vizuri, ikifika tu wakati wa kupata ile tenda nashangaa pewa mtu mwingine, sijapewa mimi. Anasema sielewi shida nini. Na hao watu wakiangalia CV yangu wanavutiwa sana na ninapata kibali mbele ya macho yao, lakini ikifika msimu wa kupata ile tenda anapewa mtu mwingine. Na ndipo mwambia tuombe, Akalipuka nyoka. Anasema wewe mtumishi unataka nini? Yaani huyu tumemzuia muda mrefu, kila inapofika wakati wake wa kuvuka huwa anaota ndoto za nyoka. Ni mimi huwa namzuia. Huyo nyoka anasema ni mimi huwa namzuia, na hakikisha huyu mtu avuki. Na kwa Kiingereza wamejaribu kuita hii spirit, wanaita the spirit of almost. Vitu vinakaribia kutokea afu ghafla vinapotea. Kuna mtu mmoja akaniambia, ni mdada, akaniambia, mtumishi wa Mungu, watu huwa wana propose, wanaleta hadi barua ya posa, siku ya kuleta mahali wanakimbia. Hivi saa hizi ninavyozungumza ni mtu wa tatu. Lakini mimi natabiri juu ya watoto wangu ambao wako hapa, that will never happen to you. Ha? Bora yeah. Haitatokea kwa watoto ambao wako hapa. I declare and decree, I declare and decree. Wakileta posa lazima waoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu anasema posa ni karibia ya tatu. Kila mtu anapokaribia. Na wakati mwingine kinachotokea anasema huwa anajisikia hasira. Inatokea tu kwa ugomvi kidogo, wanaanza kugombana na ule mwenzake. Wakianza kugombana, anaanza kutamka maneno, anasema kama ndo hivi haya mahusiano yafe. Na hivi ninavyozungumza kuna wako hapa. Ukikasirika unasema kama mahusiano yafe. Waswahili wanasema kama mbwai na iwe mbwai. Wewe haujui, kumbe kuna kitu anakitengeneza wewe mwenyewe hujui. Unasema it's over, it's over, it's over. Unaandika message mara 10. It's over, it's over, it's over, it's over. Na ule jamaa kumbe ni kibiriti ambacho hakitikisiki. Na anasema let it be. Na iwe hivyo. Unatikisa kibiriti kisichotikisika. Ukitikisa tunaye na kujibu hivyo. Kumbe unatakiwa mkokote huyo. Wala tikisa kiberiti. It's over. I am done. I am done. Na sio siku hizi watoto siku hizi wanapenda kuongea Kiingereza. I am done. It's over. Anasema huyu ananibifu mimi eh? Yes. Anasema yes, it's over. Alafu baadaye unaanza kuumia, unasema what is happening? Anakuja wa kwanza, anakuja wa pili, the same kinatokea. Maana hicho kitu sio cha kawaida, ni jambo la kiroho kabisa. Kuna kitu anakitafuta. Kwa hiyo yule dada nikamwambia sasa tuombe. Nilipomwambia tuombe, akalipuka simba. Na afu ni dada mzuri, nikashangaa ghafla sura imebadilika. Sasa sicheke jamani. Ananivamia mtumishi, anataka niparue. Sasa kwa sababu Mungu amenipa mamlaka, nikamwambia na paralyze hiyo miguu, akalala pale chini. Nitakumaliza wewe mtumishi, mimi ni simba na huwa nasikia hasira sana, nasikia hasira. Nikamwambia hiyo hasira mnaitumia kufanya nini? Wanasema tunatumia kuua vitu. Mnauaje? Tunahakikisha yeye mwenyewe anatamka. Muona jinsi nguvu za giza wanafanya kazi kwa siri. Wanahakikisha yeye mwenyewe anatamka. Akitamka tu kile kitu kinatokea. Neno la Mungu linasema amefungwa kwa maneno ya kinywa chake. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ya wewe kukasirika, na ukiisha kasirika unaanza kutamka vitu. Na ukiisha tamka vitu vinaanza kutokea kwenye maisha yako. Na hiki ambacho nazungumza, kuna wengine limitation ambao unapitia siku ya leo sio kwa sababu watu walikutamkia, ni kwa sababu wewe kuna siku ulijitamkia baada ya kuchoka. Na kuna wengine hamjajitamkia audible voice, mmejitamkia, hamjajitamkia audible voice, lakini mmezungumza ndani yenu na katika ulimwengu wa roho ile sauti imesikika. Na hivi ninavyozungumza kuna mwingine anasema mimi siwezi, mimi siwezi. Nitaweza kujenga mimi nyumba milioni 500 nitaweza kujenga? Siwezi. Na kwa sababu unasema siwezi, katika ulimwengu wa roho wanasikia ambacho unakizungumza ndani ya moyo wako. Moyo unaweza kuzungumza. Kwa hiyo kwa yule dada kuna kitu alikuwa anakitafuta. Kwa hiyo kwa Ayubu wakaenda kuhakikisha wanachukua wale ng'ombe. Na wale ng'ombe, neno la Mungu linasema ilikuwa ni jozi 500 ya ng'ombe. Wakawachukua. Manake toka wale ng'ombe wamechukuliwa, Ayubu hakuweza tena kulima mashamba. Mashamba yake yakabakia vile vile. Na kitu kingine kibaya walichokifanya, hawakuishia kushughulika na ng'ombe, wakashughulika na watumishi ambao wanafanya kazi kwenye lile shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Muulize mwenzako, wewe ng'ombe wako ni nini? Muulize ng'ombe wako wapo au wamechukuliwa? Kama wapo utakuwa unaona matokeo. Kama wapo utakuwa unaona matokeo. Kitu kingine cha kushangaza, inasema karibu ya wale ng'ombe kulikuwa kuna punda wanalishwa. Na nikaenda kufuatilia wa punda, neno la Mungu linazungumza hawa punda walikuwa ni punda jike, walikuwa ni female donkeys. Wale Waseba wakaenda wakavamia wale punda. Na nikawa najiuliza kwa nini neno la Mungu liko specific, linaelezea kwa habari ya punda jike. Katika ulimwengu wa roho, punda jike ni symbol ya multiplication. Kwa hiyo nguvu za giza wakaenda wakazuia kila ambacho kinatakiwa kumletea ongezeko Ayubu, wakahakikisha wanazuia. Na wale punda walikuwa wanatoa maziwa, lakini pia ndo punda ambao walikuwa wanatakiwa kubeba ujauzito ili waweze kuzalisha punda wengi zaidi. Wakahakikisha wanawachukua wale punda. Ndio maana utagundua kama ongezeko lako liko vizuri, kila mwaka, kila mwezi utapokuwa unaenda, kutakuwa kuna mabadiliko katika maisha yako. Hata balance kwenye account itakuwa inasoma tofauti. Kama mwaka jana ilisoma milioni 100, mwaka huu inabidi isome hata 500, 600. Ndio hivyo eh? Inasoma hivyo eh? Amen, amen. Inasoma hivyo eh? Safi sana. Inasoma hivyo. Mbona wapendwa wanakosa confidence? Nikuuliza ndio inasoma hivyo. Amen, amen. Sawa. Maana yake ukiona hakuna badiliko, maisha yako yako vile vile, maana yake katika ulimwengu wa roho ongezeko lako limezuiliwa. Na ni kanuni ya kiroho kabisa ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Hataki tubakie vile vile tulivyo. Ni kama mtoto anapozaliwa. Mtoto akizaliwa anakuwa na hatua mbalimbali. Hatua ya kutambaa, hatua ya kusimamia, hatua ya kutembea. Hizo hatua zinaenda zinabadilika. Na Mungu ndipo ambapo ametudesign. Kila mwaka inatakiwa kuwa na mabadiliko, tuwe na vitu vya tofauti. Kama mwaka jana au mwaka juzi ulikuwa na nyumba moja, tunategemea mwaka huu uongeze. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na gari moja, nategemea mwaka huu uongeze. Kama ulikuwa na kitega uchumi kimoja, nategemea mwaka huu uongeze. Huo ndo mpango wa Mungu. Maana neno la Mungu linasema Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Ila ukiona vitu haviongezeki, maana yake there is something wrong somewhere. Kuna shida ipo sehemu. Na nguvu za giza wanahakikisha ugundui, wamejificha, wanahakikisha ugundui. Unashangaa miaka inaenda bado uko vile vile. Umri unaenda bado uko vile vile. Na hata kwenye kukua kiroho, unapoonekana leo na mwakani inatakiwa kwenye dimension tofauti ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kingine, punda walikuwa wanatumika kusafiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana yake spiritually, katika ulimwengu wa roho, punda walikuwa wanawakilisha symbolically, walikuwa wanawakilisha kivuko kinachokutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika ulimwengu wa roho, ili uweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna kivuko chako. Kila mtu ana kivuko chake. Kila mtu ana kivuko chake ambacho Mungu amekiandaa maalum kwa ajili yako. Kwa hiyo kama ni punda, kila mtu ana punda wake wa kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za giza wanajua punda wako ni upi. Wanaenda moja kwa moja wanashughulika na hao punda wako. Wanahakikisha wakishashughulika na wale punda, unabakia kwenye nafasi moja, miaka inaenda unabakia pale pale. Hivi ninavyozungumza, kuna watu kivuko chako ni biashara. Na njia ya kwanza ambao wanafanya, kuna watu umeitwa kwenye biashara lakini wamekudivert, saizi umeajiriwa. Maana yake wewe kivuko chako kimeshikiliwa. Kuna mtu mwingine baraka zako zipo nje ya nchi, asipo Tanzania. Lakini uko Tanzania. Toka unazaliwa mpaka leo uko Tanzania. Na hata passport hauna. Mungu anakuona. Na hata passport hauna. Na sio kwamba hela hauna, hujisikii tu unasema mimi passport ya nini? Kumbe kivuko chako ni nje ya nchi. Mungu amekudesign yamkini kuishi UK.
Mungu amekudesign yamkini kuishi USA. Ukikaa Tanzania utalalamika sana, utailalamikia serikali sana, kwa sababu sipo location ya baraka ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako. Kuna sehemu ambapo Mungu amekuandalia. Ukiishafika hiyo sehemu, kuna milango yako ya baraka inaanza kufunguka. Na adui anajua, anaenda moja kwa moja kwenye kivuko. Kuna wengine kivuko chako ni utumishi. Utumishi yamkini sio wa kusimama madhabahuni, lakini wa kumtolea Mungu, kingdom financer. Na Mungu alivyo mwaminifu, anakuletea kwanza fedha kwa mafungu mafungu ili ajue kwamba are you really the kingdom financer au sio. Anakushape, chombo kiko kwa mfinyanzi, kinatengenezwa. Analeta milioni 1. Akileta milioni 1 unaenda kutoa 10,000. Anasema aha, anakubakiza hapo kwenye milioni 1. Kesho tena milioni 1. Inaisha, unarudi kwenye milioni 1. Unadhania ni nguvu za giza, kumbe ni Mungu mwenyewe anakutandika. Anasema huyu nimemdesign kwa kingdom finance, lakini bado hana uwezo wa kutoa. Ngoja nimweke hapa kwanza mpaka atakapojifunza kutoa, nampeleka kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo kuna wengine hicho kiwango ulichopo wala sio mzimu wa babu, unausingizia tu. Na hata tukiuliza utasema mimi mnanisingizia, sio mimi. Wao wanasema sio mimi. Hii issue ni mtu mwingine hii. Hii issue sio mimi. Wanasema hii hapana hii. Mimi nimeshikilia tu ndoa, hii sio mimi. Kumbe wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anasema huyu bado hajajifunza kutoa kwa ajili ya madhabahu yangu. Ngoja nimweke hapa. Analeta tena milioni 1, unatoa 5,000. Anasema aha, subiri bado. Unashangaa unatumia tumia inarudi zero, afu inarudi tena milioni 1. Hauvuki huko hapo hapo. Analeta milioni 1, anatoa buku. Anasema ah, hiki chombo mbona kigumu sana hiki. Anakurudisha tena pale pale. Analeta milioni 1, unatoa 100,000. Anasema aha, ngoja nipandishe kwenye milioni 5. Anakupandisha kwenye milioni 5, umepata nyingi, unatoa tena 10,000. Anakurudisha kwenye milioni 1. Anasema huyu tuanze naye upya, bado tuanze naye upya. Umejitahidi baadaye umetoa 500,000, anakupeleka kwenye milioni 10, umetoa 10,000. Anasema aha, anakurudisha. Kwa hiyo kuna vingine sio wala nguvu za giza, ni Mungu mwenyewe anakufundisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lakini adui pia ana tabia ya kuzuia vivuko. Ndio maana kama una maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, hayawezi kuwa mepesi, kwa sababu kuna adui naye anazuia hicho kivuko kuhakikisha uvuki kwenye hilo eneo. Ndio maana kuna wengine mmefanya vitu mpaka mmekata tamaa, unahisi sio wito wako, unahisi sio wito wako. Kuna mtu mmoja akaniambia, anaandika sana proposal. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi naomba uniombee nijue assignment ambayo Mungu ameniumbia hapa duniani. Nikamuuliza, saizi unafanya nini? Akaniambia naandika proposal. Akasema huwa wanakubaliana kabla hajaandika proposal kwamba atalipwa milioni 100. Wewe mtu uko Dar es Salaam, ni kijana mdogo tu, na anaandikaga proposal nzuri ambazo zinaenda kutumika hadi nje ya nchi. Lakini ile kazi ikikamilika wanampa milioni 1. Kazi ya kulipa milioni 100 au 200, analipwa milioni 1. Nao analipwa kwa laki laki. Mara wanamtumia kwa Tigo Pesa laki, anakaa kidogo anamtumia M-Pesa laki, ikisha malizika kutumia wanamtumia tena laki. Mpaka wanamaliza hiyo milioni 1 hana hata 100. Nikamwambia tuombe. Yaani kilipuka kitu cha ajabu. Mbweha si mbweha, mbwa si mbwa. Akaanza kubweka yule kijana kama mbwa. Anabweka, anabweka, anabweka. Watu wote waliokuwa karibu pale wakaanza kunishangaa. Wakaanza kushangaa, hapa kuna nini tena? Uliza wewe nani? Wakasema yani sisi ni roho za mbwa. Tumehakikisha sisi tunamlinda huyu asivuke kwenye kivuko chake. Nikamwambia kwa sababu gani? Kwa sababu huyu anatakiwa kuwa chifu. Wakasema huyu hatakiwi kufanya chochote, anatakiwa kuwa chifu. Na imagine ni kijana mdogo. Na hivi ndivyo kwa nazungumza naye, kazi alizopata kama angekuwa amemlipa hata bilioni 2 zingekuwa zimefika. Na imagine ni kijana ambaye yuko kwenye miaka 23, 24. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna shida kwenye kivuko. Kuna shida kwenye kivuko. Kuna shida kwenye kivuko.
Muulize mwenzako, wewe kifuko chako kiko huru? Unaona ongezeko? Mwenyewe atakuwa anaangalia balance yake kwenye account kisirisiri, lakini atakuwa hajakwambia, lakini anaangalia balance yake kwenye account. Akishaangalia balance yake kwenye account, kama imebakia 10,000 anaenda kutoa 5,000 ile ambayo inatoka mara ya mwisho. Akipata tena anapata, anaweka weka kidogo, ikipita mwezi mmoja anaenda ku withdraw zote, inabakia tena 5,000. Hamna saving. Maana yake kuna shida katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka vita nyingine ambayo adui anaifanya katika ulimwengu wa roho, atahakikisha haumiliki chochote. Ndio maana nguvu za giza zilizokuwa zinamfuatilia Ayubu zilihakikisha wanashughulika na kila anachokimiliki, kila anachokimiliki, kila anachokimiliki, kila anachokimiliki. Wakaanza na ng'ombe, wakaja punda, wakaja ngamia, kimoja baada ya kingine. Na kuna kitu walikuwa wanakitafuta katika ulimwengu wa roho. Walichokuwa wanakitafuta katika ulimwengu wa roho ni mahusiano yake Ayubu na Mungu. Kuna wengine nguvu za giza wanachokitafuta ni mahusiano yako wewe na Mungu. Ndio maana kuna siku nyingine hujisikii kuja kanisani. Anasema ngoja leo niahirishe, unajua kitu cha kawaida. Wanatafuta utampa Mungu priority au utaharibu mahusiano yako na Mungu. Unasema mimi niko busy kazini, siwezi kwenda. Kwa hiyo Mungu anasema huyu amenichagua kati ya kazi na mimi, amechagua kazi na hii kazi nimempa mimi. You will be in serious trouble. Kwa sababu Mungu mwenyewe anaanza kushughulika na wewe. Anasema kumbe nikimpa hii kazi haendi kanisani. Sasa nikimuongeza zaidi ndo ataenda kanisani. Kwa nguvu za giza, kitu kingine ambacho wanakifanya kwa siri, watahakikisha wanaharibu mahusiano yako na Mungu. Ndio maana kuna kipindi Danieli alikuwa katika nchi ya Babeli. Alipokuwa katika ile nchi, wale viongozi wakakaa wakasema, tutamwangushaje Danieli? Kwa sababu mfalme alikuwa ameadhimia kumpandisha cheo. Wakasema hakuna namna ya kumwangusha Danieli isipokuwa katika sheria ya Mungu wake. Maana yake walichokuwa wanatafuta, wanajua Danieli akiharibu mahusiano yake na Mungu atakuwa ana cover, atakuwa ana ulinzi. Na kisha kuwa ana ulinzi ni rahisi sana kumvamia na kummaliza. Muulize mwenzako, wewe mahusiano yako na Mungu yakoje? Unakuta kuna nani, kuna dhambi moja inakung'ang'ania kama pacha. Yaani kila ukitaka kuiacha hiyo dhambi inakung'ang'ania kama pacha. Wewe hujui ni kwa nini? Wanatafuta mahusiano na Mungu. Ndio maana kadri unavyozidi kutenda dhambi ndipo ambapo unajiona uko mbali na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanatengeneza mazingira ya wewe kuwa mbali na Mungu wako ili waweze kuwataki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 11. Alafu Jumapili ijayo tutaendelea na hili somo kipengele kingine mpaka kieleweke. Ila nakuhakikishia matokeo yoyote ya baraka zako ambao unatakiwa kuyaona mwezi wa 9 utaenda kuona kwa ukubwa isivyo kawaida. Kwa sababu Mungu leo anaenda kushughulika na kila ngome inayozuia matokeo yako. Anaenda kushughulika na kila misingi inayozuia matokeo yako. Kila nguvu ya giza ambayo inazuia matokeo yako, Mungu anaenda kushughulika nayo. Na kuna wengine utashangaa kuna vitu vyenu vitakiwa vitokee mwezi wa kwanza, hadi leo bado havijatokea. Utashangaa ghafla Mungu anakupa compensation. Vile ulivyotakiwa upata mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, vyote vinakuja mwezi wa 9. Sio kama kuna mtu mmoja anaamini. Naona upande huu anaamini kidogo. Sio kama mtu mmoja anaamini. Upande huu mnaamini. Kuna matokeo unaenda kuona upande huu mnaamini. Something is about to happen. Upande huu mnaamini. Na ikawe kwako kama unavyoamini katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Naomba nisomee
Kitabu cha Samueli wa pili Sura ya 23 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palipokuwapo konde lililojaa midengu, nao watu wakawakimbia Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, naomba nisomee na mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Tukae hapa kidogo, tutaingia kwenye maombi.
Mstari wa 12. Ila huyo alisimama katikati ya konde lile, akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. The word of God is very powerful. Neno la Mungu lina nguvu sana. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya mashujaa waliopambana vita na Daudi, waliomsaidia Daudi. Na ukisoma kuanzia huu mstari wa 11 katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23, neno la Mungu linamzungumzia mighty man of valor, mtu shujaa mmoja ambaye anaitwa Shama mwana wa Agee. Linasema Wafilisti, the Philistines, walikusanyika kwenye sehemu moja ambayo inaitwa konde. Hiyo sehemu moja ambapo kulikuwa kuna konde lililojaa midengu, wakakusanyika wakalizunguka. Sasa nikawa najiuliza, kwa nini hao Wafilisti hawakuvamia sehemu nyingine yoyote ya Israeli, wakaenda kukusanyika kwenye shamba au kwenye konde la midengu? Nakumbuka neno la Mungu linavyozungumza kwa habari ya konde, ni sehemu ambayo ina rutuba, ni sehemu ambayo ina matokeo, ni sehemu ambayo ukipanda chochote kinamea, ni sehemu ambayo Mungu ameidesign kwa ajili ya farming. Wale Wafilisti hawakwenda wakati lile shamba la midengu limeanza kupandwa, hawakwenda wakati wanapalilia, hawakwenda wakati midengu imeanza kukua. Wakasubiria ile midengu ilivyokomaa, na ilivyokomaa wakahakikisha wanaenda wanazunguka lile eneo. Sikiliza mtu wa Mungu, ukiona nguvu za giza zinakuja sana kwenye maisha yako, maana yake katika ulimwengu wa roho uko katika season ya kuharvest, uko katika season ya kuvuna, uko katika season ya kuvuna. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wengine wako kwenye season ya kuvuna kwenye eneo la biashara, na ukifika kwenye hiyo season unashangaa ghafla vita vinachachamaa. Auelewi ni kwa nini? Kila ukiomba unashangaa ghafla hataki zinaongezeka. Kila ukiomba unashangaa ghafla mzimu wa babu ndio unakuja kwenye ndoto. Kila ukiomba unashangaa ghafla unaanza kuota majeneza. Auelewi ni kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna vita kubwa kama vita ya matokeo. Kwa hao Philistines wakaenda sehemu moja ambapo kulikuwa kuna shamba limejaa midengu. Nakumbuka wana wa Israeli walitumia nguvu zao kupanda, walitumia fedha zao kupalilia na kulima. Hii midengu ikawa imekomaa, wakiwa wako karibu kuvuna, ghafla wale Wafilisti wakaja wakazunguka. Na walipozunguka wakahakikisha hakuna hata mmoja ambaye anakula ile midengu. Wamelima wao, wametoa jasho wao, wamegharamia wao, lakini Wafilisti wakahakikisha hakuna yoyote kati ya wana wa Israeli ambaye anakula ile midengu. Na ndicho ambacho nguvu za giza wanafanya. Kuna vitu ambavyo umevipanda katika ulimwengu wa roho, umetumia nguvu zako, umeomba, umefunga na Mungu amejibu maombi yako, lakini unashangaa hakuna manifestation katika ulimwengu wa nyama. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna nguvu za giza ambazo kazi yake ni kuzuia matokeo. Wanahakikisha unapanda, wanahakikisha unalima, wanahakikisha unapalilia, lakini wanahakikisha hauli ulichokifanyia kazi. Lakini leo Watajua kama Mungu wetu yupo. Whatever is yours, kila cha kwako ambacho umekipanda, kila cha kwako ambacho unatakiwa kukivuna, leo watasambaratishwa mmoja baada ya mwingine. Walikuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Hata kama ni wachawi watatawanyika, hata kama ni mizimu watatawanyika, hata kama ni waganga watatawanyika. Kuna watu nikiwaangalia nasikia ndani yangu, huu ni wakati wako wa kuvuna, huu ni wakati wako wa kuvuna. Maisha yako hataki kuwepo hapo yalipo, maisha yako hataki kuwa hivyo yalivyo. Umepanda sana, umepalilia sana, umelima sana, lakini haujaona matokeo. Lakini leo Mungu ataenda kushughulika na Wafilisti. Kila Wafilisti waliojitokeza, Mungu anaenda kushughulika nao. Na Mungu atakavyoshuka, atashuka moja kwa moja kwenye ile location yenye konde la midengu ambapo Wafilisti wamekaa. Na kila mtu hivi ninavyozungumza, kuna konde lako lipo sehemu, lipo sehemu. Na nikawa nafuatilia ili midengu iweze kukomaa inatakiwa ichukue siku ngapi. Nikaangalia ni siku kati ya siku 110 hadi siku 120. Watu wameingia gharama, wamelima, wamepalilia, wamesubiria, wamekesha usiku na mchana, wanasubiria mpaka siku 110 zikamilike. Alafu ghafla katika ile siku ya mwisho wanashangaa ghafla Wafilisti hapo wamefika. The Lord is saying enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Kuna mtu mmoja utavuna leo ulichokipanda. Ulichokipanda kwa miaka mingi. Kuna mtu mmoja nakuona ulipanda miaka 5 iliyopita lakini haujavuna. Kuna mtu mmoja namuona uliweka mtaji miaka 5 iliyopita lakini haujavuna. Leo utavuna, leo utavuna. Naona mtaji wako haukui lakini leo utavuna. Kuna mtu mmoja naona watu walikuahidi lakini ahadi hazitimii, lakini leo nakuona unaenda kuvuna. Leo nakuona unaenda kuvuna. Kuna mtu mmoja naona visa inasubiria muda mrefu lakini hujaipata hiyo visa. Kila ukienda embassy wanakukatalia, lakini naona unaenda kuharvest, naona unaenda kuvuna, naona unaenda kuvuna. Na Mungu leo ataenda kujifunua kama simba wa kabila la Yuda. Ataenda kujifunua kama Sabaoth, Bwana wa majeshi. Atakavyoshuka, hey, hakuna Mfilisti ambaye atasimama. Hakuna Mfilisti ambaye atasimama. Hakuna Mfilisti ambaye atasimama. Nasikia ndani yangu Mungu ananiambia watu wangu wameteseka sana. Watu wangu wamepanda sana. Watu wangu wamelima sana. Watu wangu wamepanda sana. Watu wangu wamelima sana, lakini hawajala matokeo ya kile walichokipanda. Lakini this season kuna heshima ambayo inaingia ndani ya kanisa. Kuna watu watapanda na watavuna kile walichokipanda. Itakuwa ni injili kwa njia ya matendo, sio injili kwa njia ya maneno, ni injili kwa njia ya matendo, kwa sababu kila ulichokipanda kitakamatika kwenye mikono yako, kitakamatika kwenye mikono yako. Kuna mtu mmoja hivi ninavyozungumza, kuna milango ya dola inafunguka, kuna milango ya euro inafunguka, kuna milango ya pounds inafunguka. Kuna mtu mmoja hivi ninavyozungumza, migodi yako haijaitema, lakini baada ya leo migodi inaenda kutema. Kuna mtu mmoja hivi ninavyozungumza, biashara yako imedumaa miaka mingi, haijawahi kukua, lakini baada ya leo hiyo biashara inaenda kunyanyuka. Hiyo biashara inaenda kunyanyuka. Na hivi ninavyotamka ndio na prophesy. Hivi ninavyotamka ndio na prophesy. Kila Mfilisti aliyekaa katika konde lako lazima atawanywe, lazima atawanywe. Na tuna silaha za vita ambazo tumepewa. I have got the blood of Jesus to fight against the devil. I have got the blood of Jesus to fight against the devil. Ninayo ile damu, ile damu ya mwana-kondoo. Nitakavyoiachilia, hakuna Mfilisti atakayesimama katika hilo konde. Hakuna Mfilisti, hakuna Mfilisti, hakuna Mfilisti. Wamekutesa kwa magonjwa, wamekutesa kwa kupanga, wamekutesa kwa kutembea kwa miguu, lakini today the Lord is saying enough is enough, enough is enough. Wakati wako kuteseka umepita, wakati wako kuomboleza umepita, wakati wa kulia umepita. Huu ni wakati wa kucheka, huu ni wakati wa kusherekea, huu ni wakati wa furaha.
Kuifanya vita kama Shama mwana wa Agee anatafuta huyo shujaa, huyo shujaa, huyo shujaa. Wakikimbia watu wote, wana wa Israeli wakimbia wote, alibaki mtu mmoja anaitwa Shama mwana wa Agee, Shama mwana wa Agee, Shama mwana wa Agee. Wale mashujaa, wale mashujaa. Kuna watu wanajisikia kudeclare, wanajisikia kudeclare kwa sababu wewe ni Shama mwana wa Agee. Kuna watu wanaleta mapinduzi ndani ya hii Tanzania, kuna watu wanaleta mapinduzi ndani ya hii Arusha, kuna watu wanaleta mapinduzi ndani ya hii dunia. Wale mashujaa wanaotakiwa kuingia kwenye historia, wakina Shama, Shama mwana wa Agee, Shama mwana wa Agee. Wana wa Israeli walikimbia wote, lakini alisimama mtu mmoja akaipambana hiyo vita. Nasikia ndani yangu kuna watu wanapewa upako wa kuomba, upako wa kuomba. Yesu, upako wa kupambana na hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita. Nasikia wewe ni shujaa uliyesimamishwa kwenye ukoo wako. Nasikia wewe ni shujaa uliyesimamishwa katika nchi. Nasikia wewe ni shujaa uliyesimamishwa katika dunia. Nasikia wewe ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa. Namuona, namuona Yesu, namuona shujaa mmoja akideclare juu ya maisha yake, akideclare juu ya maisha yake, akideclare juu ya maisha yake, akideclare juu ya maisha yake. Ikataya, watawanyishe, watawanyishe wale Wafilisti wanaozuia matokeo yako, watawanyishe. Yesu, watu wamepewa nguvu, watu wamepewa nguvu. Namuona Ibrahim mmoja na Sara, namuona Ibrahim mmoja na Sara. Mmesubiria uzao sana, mmesubiria uzao sana. Naona majira imefika, majira imefika, majira imefika. Namuona Isaka anatoka ndani yako, namuona Isaka anatoka ndani yako, namuona Isaka anatoka ndani yako. Kuna mtu mmoja ni Ana, ni Ana, ni Ana. Umemsubiria Samueli kwa muda mrefu. Naona Samueli anatoka kwenye hiyo biashara, kwenye huo uchumi, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo mahusiano. Naona Samueli anazaliwa, Samueli anazaliwa, Samueli anazaliwa, Samueli anazaliwa, Samueli anazaliwa. Naona watu wameshikishwa upanga, watu wameshikishwa upanga. I can feel the anointing, the anointing, the anointing. Inabadilika kwa uwanja wa vita, inabadilika kwa uwanja wa vita. Asika ya gata gata bra, raba zega de brada, rama mama masata, riba baba baba baba, riba baba baba baba, riba baba baba baba, riba baba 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 baba, rapa rapa rapa, rapa papa, rapa baba baba baba, rapa baba baba. Pray. Chukua vya kwako, chukua vya kwako, wataonyeshe hao Wafilisti, hao Wafilisti wataonyeshe. Lipo konde lako, lipo konde lako, lipo konde lako, wataonyeshe, wataonyeshe, wataonyeshe. Something's happening, something's happening, something's happening, something. Yes, kuna uwepo unashuka, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Yes, yes, yes. Nasikia Mungu ananiambia anatafuta mtu mmoja, anatafuta mtu mmoja kwenye ukoo, kwenye ukoo ule ukoo wa Mange anatafuta mtu mmoja, kwenye ukoo wa Musa anatafuta mtu mmoja, kwenye ukoo wa Kimalio anatafuta mtu mmoja, kwenye huo ukoo anatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Yes, naona watu wanapewa nguvu ya kutumia silaha. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood, the blood, the blood, the blood. Yes, it's a weapon, it's a weapon. Watu wanatumia hiyo silaha, hiyo silaha, hiyo silaha. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Yes, yes, yes. Ukoo wako wamekimbia, lakini wamekuacha wewe. Familia yako imekimbia, lakini wamekuacha wewe. Nchi imekuacha wewe. Pambana sasa, pambana sasa. Kuna watu wanakomboa visa. Kwa hiyo visa ndo konde lako, visa ndo konde lako, visa ndo konde lako, visa ndo konde lako, biashara ndo konde lako, biashara ndo konde lako. Hiyo biashara itakuwa, I prophesy, hiyo biashara itakuwa, huo mtaji utakuwa. Ikatwatwa, ikatwatwa, ekatoskadada, rebia, rebia. I am powerful, I am powerful, I am powerful. Mimi na nguvu, mimi na nguvu, mimi sio dhaifu, mimi na nguvu, mimi sio mnyonge, mimi na nguvu. Nasikia, nasikia unapotamka, Bwana yuko tayari kuleta wokovu mkuu. Bwana yuko tayari kuleta wokovu mkuu. Nasikia leo ni siku ya wokovu mkuu, ni siku ya wokovu mkuu. Nasikia uchumi, nasikia uchumi, nasikia uchumi, nasikia uchumi.
Ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Leo ni siku ya wokovu, leo ni siku ya wokovu, wokovu mkuu. Great victory, great victory, great victory, great victory. Power of prayer, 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 power of prayer. Yes, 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 yes. Wataonyesha Wafilisti wanaosubiria kuvuna, wanakuzuia kuvuna, wanakuzuia kuvuna. Kuna mtu mmoja unatamka neno linatokea, unatamka neno linatokea, unatamka neno linatokea. It's happening, it's happening, it's happening, it's happening, it's happening. Unatamka neno linatokea, linatokea hilo, unatokea hilo. Nasikia mtu mmoja anaomba kwa habari ya uzao, linatokea hilo, linatokea hilo, linatokea hilo. Nasikia mtu mmoja anaomba kwa habari ya kampuni, anaomba kwa habari ya tenda, linatokea hilo, linatokea hilo. Oh, power of Holy Ghost, power of Holy Ghost, power of Holy Ghost, power, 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 power. Watu hasira ya Mungu inawaka ndani yao, watu hasira ya Mungu inawaka ndani yao. Naona hasira ya kiungu imewaka ndani yako, imewaka ndani yako. Watu wameshikishwa upanga, watu wameshikishwa upanga, wanafyeka, wanafyeka Wafilisti, wanafyeka Wafilisti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawatawanya, ninawatawanya kwenye utumishi wangu, nawatawanya kwenye uchumi wangu, nawatawanya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye afya yangu ninawatawanya, kwenye ndoa yangu ninawatawanya, kwenye uzao wangu ninawatawanya kwa damu ya Yesu. Azigagagaga, ragazigaga, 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 ramato, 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 ramamamama, rababababa, rabababa. Pray, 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 pray. Bado dakika chache, bado dakika chache, pray. Yes, naona mizimu ina tayari. Naona mizimu imeanza kuogopa. Mizimu imeanza kuogopa. Wale wanaokutokea ndotoni wameanza kuogopa hao. Ile mizimu ya babu inayokutokea ndotoni wanaogopa, wanaogopa kwa damu ya Yesu, wanaogopa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita, inapita. Wanaogopa hao, wanatayari, wanakimbia, wanachia hiyo biashara, wanachia hiyo ndoa, wanachia mahusiano. Ikatoka doska regesompa, regesompa, regesompa. Naona miale ya moto inatoka kwenye vinywa vya watu. Miale moto, miale moto, miale moto, miale moto inatoka kwenye vinywa vya watu. Consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire of Holy Ghost, consuming fire. Ripako, rikapoko, yekekekeke, atabatabata, rabatabatabata, rabatabatabata, rapa, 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 rapa. Pray. Nasikia watu ni season yako, nasikia watu ni season yako, nasikia season yako, nasikia season yako, nasikia season yako, nasikia season yako. Wakati wako umefika, nasikia wakati wako umefika, wakati wako umefika, wakati wako umefika. Huu ni msimu wako wa kula mema, mema nchi umefika, lakini walizuia. Leo wanaachia, leo wanaachia. Na usemesha mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, wale wanaotakiwa kuwa na matokeo mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, kuanzia leo achia, kuanzia leo achia hayo matokeo, hayo matokeo kwenye uchumi. The blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita,
Endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita.
Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Wewe peleke hiyo damu, wewe peleke hiyo damu kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Ni hiyo damu, ni hiyo damu, damu ya rehema inapita kwenye hicho kivuko wamekishikilia muda mrefu. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita kwenye hicho kivuko wanakiachia, ni muda mrefu, ni muda mrefu hicho kivuko chako kwa damu ya rehema. Peleke hiyo damu, peleke hiyo damu, peleke hiyo damu. Naona uzao unaachiwa, uzao unaachiwa. Peleke hiyo damu, peleke hiyo damu. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, Damu ya rehema inapita. Nicho kivuko, nicho kivuko. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Wewe peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Wanaachia, wanaachia hiyo visa. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Wanaachia, wanaachia. Wewe peleka, wewe peleka.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti ya vita kwa jina la Yesu. Kila matokeo yangu ya mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa katika ulimwengu wa roho yaliyoshikiliwa yaachiwe, yaachiwe, yaachiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuamrisha waachie matokeo yako, anza kuamrisha, anza kuamrisha. Eka kaka kaka, echa cha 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 cha, raba ba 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 ba, power, power, power. Amrisha, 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 amrisha. Kuna watu uchumi unafunguka, wa uchumi, wa uchumi, wa uchumi leo unafunguka, leo unafunguka. Amrisha, amrisha. Kuna mtu mmoja anaona matokeo kwenye eneo la uchumi. Unatakiwa uanzishe biashara, unatakiwa uanzishe kampuni. Wanaachiao, wanaachiao. Kuna watu wanatakiwa kuja, wanaachiao. Wafilisti tawanyika, Wafilisti tawanyika, Wafilisti tawanyika, Wafilisti tawanyika, wanatawanyika, wanatawanyika. Huo upanga ulao, upanga ulao, upanga ulao, ule upanga ulao, na silaha za vita, na silaha za vita, na silaha za vita, naziachilia kwenye konde langu. Waondoke sasa, waondoke sasa, waondoke sasa.
Yes, achia, achia. Kwenye hilo konde, kwenye hilo konde, kwenye hilo konde walilokaa wanaachia. Kwenye hilo konde, kwenye hilo konde, hilo konde wanaachia, hilo konde, hilo konde, hilo konde, hilo konde. Hayo matokeo waliozuia, hayo matokeo waliozuia muda mrefu, hayo matokeo wanaachia kwenye hilo konde, wanaachia kwenye hilo konde, wanaachia matokeo wamezuia muda mrefu kwenye hilo konde, kwenye hilo konde, konde la uchumi, konde la uchumi.
Yes, yes, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Nasikia anasema nimeshuka kama Sabaoti, nimeshuka kama Bwana wa majeshi, nimekuja na malaika, wale malaika wa vita. Watamka neno, amekuja na malaika, wale malaika wa vita, wale malaika wa vita, wale malaika wa vita. Tamka neno, fire, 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 fire of Holy Ghost. Rabababa, rekados, rekados be, rekados be, akatwa, akatwa, lekezegedegededo, repatata, rakatata.
Yes, fire is here, fire. Yes, endelea kutamka. Moto upo, moto upo umeshuka. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Huo moto umeshuka, moto umeshuka, malaika wameshuka. Na huo moto, na huo moto. Endelea kutamka, endelea kutamka. Wanaachia, wanaachia. Endelea kutamka, endelea kutamka. Moto umeshuka, moto umeshuka. Fire, moto umeshuka, moto umeshuka. Wale malaika, wale malaika, wale malaika wameshuka na huo moto, wameshuka na huo moto. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, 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 yes. Kuna mtu mmoja anaona kikosi cha malaika upande wako kume, naona kikosi cha malaika bado hujakitumia vizuri. Naona ameshika mapanga, mapanga moto ulao, wanasubiria neno lako. Ukisema neno wanaenda kule kwenye madhabahu ya kwenu. Ukisema neno wanaenda kwenye madhabahu ya kwenu, wanashughulika nao. Wasema neno, sema neno, wasema neno, sema neno. I can feel the power, I can feel the power, I can feel the power. Ikataya na watawanyisha kwa njia moja, walikuja kwa njia saba. Tawanyika, tawanyika, tawanyika. Naona yes, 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 yes. Naona ili jeshi, ili jeshi limeenda kijijini kwenu, ili jeshi, ili jeshi limeenda kijijini kwenu, kule upande wa baba, kule upande wa baba, ndio hilo limeshuka, ndio hilo limeshuka. Naona limeenda kazini kwako pale wanapokuzuia. Nimeona kwenye eneo la biashara, hilo jeshi, hilo jeshi limefika. Naona wale wachawi wanaokupinga kazini, wale wachawi wanaokupinga kazini, akatwa, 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 akatwa. Fire, fire, the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Kadri unavyotamka wale malaika ndio wanaenda. Endelea kutamka, kadri unavyotamka wale malaika ndio wanaenda, wale malaika wanaenda. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, wale malaika ndio wanaenda, wale malaika, wale malaika. Unavyotamka wanaenda, unavyotamka wanaenda. Endelea kutamka, endelea kutamka, wale malaika wanakwenda, wale malaika wanaenda. Lilo jeshi, lilo jeshi la malaika linaenda, linaenda. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Hilo jeshi, hilo jeshi linaenda, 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 linaenda.
Endelea kutamka hao malaika.
Yes, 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 yes.
Yes.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nasikia ndani yangu revival, revival. Mapinduzi yamefika Tanzania. Hicho ndio unachosikia, mapinduzi ya abudu halisi, mapinduzi yanayomtafuta Mungu yamefika Tanzania. Hey, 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 kataya ripasotoko regasoto. Malango ya jiji yanaachia, malango ya Arusha yanaachia, malango ya Arusha yanaachia. Baraka zako, baraka zako. Pray. Wakatwai, wakatwai, azeketwa, regezeketwa, abababia, rababia, etete, rabasa. Watu wanavuka, watu wanavuka. Naona konde, konde inakuwa wazi sasa. Konde linaachiwa, konde linaachiwa, konde linaachiwa.
Wanaachia hilo konde, wanaachia hilo konde, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wanaachia hilo konde lako, endelea kuomba. Konde linaachiwa wakati unavyoomba, hilo konde linaachiwa. Watu wanavuka, watu wanavuka. Konde lako linaachiwa, konde lako linaachiwa, konde lako linaachiwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kadri unavyoomba hilo konde wanaachia, konde wanaachia, unavuka, konde wanaachia, konde lako linaachiwa, endelea kuomba. Konde lako linaachiwa, konde lako linaachiwa, endelea kuomba, endelea kuomba. Konde linaachiwa, hilo konde, hilo konde linaachiwa, hilo konde, konde la biashara, konde la uchumi linaachiwa, endelea kuomba, konde lako linaachiwa.
Yes, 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 yes. Endelea kuomba hapo, endelea kuomba hapo. Huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita, ni uwanja wa vita. Nimeona mvua inashuka, lakini nikiangalia mvua ni mvua ya rehema. Naona kama wingu la damu. Hey, hata kama wana uhalali, hata kama wana uhalali, wanakimbia wewe, wanakimbia wewe. Kazana hapo, kazana hapo, hamna kuchoka. Huu ni uwanja wa vita, kazana hapo, kazana hapo, kazana hapo, kazana hapo. Kuna mtu mmoja nasikia wewe ni Yeremia, umeumbwa kwa ajili ya mataifa. Wewe ni Yeremia, umeitwa kwa ajili ya international. Yesu anaachia. Naona safari, naona safari, naona visa, naona visa, naona kampuni etata regezoma, regezomados repapa akatwa, akatwa, akatwa egadobradia epa, epa. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood, the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Yes, yes. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, blood of Jesus, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, itie hiyo damu, itie hiyo damu, itie hiyo damu, itie hiyo damu, itie damu iko mahali hapa kwa wingi, itie hiyo damu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imeshuka, damu ya Yesu imeshuka, damu ya Yesu imeshuka, kwa damu ya Yesu wanaachia, kwa damu ya Yesu wanaachia, kwa damu ya Yesu wanaachia, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu wanaachia, hiyo damu imeshuka, hiyo damu imeshuka, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu imeshuka. Blood of Jesus, blood of Jesus, hiyo damu, hiyo damu wanaachia.
Yes, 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 yes. Nasikia kuna watu wameitwa kama Ibrahim, wanatakiwa kuwa taifa kubwa. Kuna watu wameitwa kama Ibrahim, wanatakiwa kuwa taifa kubwa, lakini huyo Isaka bado hajatoka, huyo Isaka bado hajatoka, huyo Isaka. Wala kina Ibrahim, kina Ibrahim, kuna Isaka anatakiwa kutoka ndani yako. Nasikia majira hii yale mwakani yamefika, majira yamefika, majira yamefika. Yule Isaka, yule Isaka, nasikia huu ni wakati wa kuvuna, sio wakati wa kupanda. Huu ni wakati wa kuvuna, wakati wa kuvuna kila ulichopanda, kila ulichopanda, kila ulichopanda, kila ulichopanda. Wale kingdom financiers, kingdom financiers, the blood of Jesus, wale walioitwa kwa ajili ya kujenga hekalu ambao uchumi wao umezuiliwa, wale walioitwa kwa ajili ya kumjengea Mungu ambao uchumi wao umezuiliwa, the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, hiyo nguvu ya Mungu inagusa watu, inapita damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, inapita, inapita. Yesu ndio inapita, ndio inapita damu ya rehema kinyume na mizimu, inapita hiyo mizimu, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema
Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, hiyo damu ya rehema inapita, mizimu inakimbia, mizimu inakimbia kwa damu ya rehema, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, hiyo mizimu ina tayari inakimbia, hiyo mizimu inakimbia, damu ya rehema, Damu ya rehema, damu ya rehema inapita.
kwa hiyo mizimu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema imeachiwa hapa. Damu ya rehema, damu ya rehema. Mizimu inakimbia, mizimu inakimbia. Hiyo damu ya rehema, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Hiyo damu, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Wanaachia damu ya rehema, damu ya rehema, mizimu inakimbia.
Yes, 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 yes. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya familia. Ukipigwa wewe familia imepigwa. Ukipigwa babako amepigwa. Ukipigwa mke wako amepigwa. Umeitwa kwa ajili ya familia. Pambana bila kuchoka. Bado dakika 5, bado dakika 5. Natamani uombe zile dakika 5 kama ndio mwisho wako wa kuomba. Pray, pray out of your spirit, out of your belly, out of your heart. Keep on pushing. Pray, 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 pray. Rabia, rebia, yekatwatwa, regazagadagada, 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 rapapapa, yekazagadagado, ragazobragadabragado, rapapa, yetatata, esakatatata, rapapa, yekatogoto, egozogadagada, ezogadagada, yepapapapa. Pray, pray, pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wewe umechaguliwa kwa ajili ya familia. Ukipigwa wewe, familia ivuki. Ukipigwa wewe, hawatavuka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Pray, pray. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba hapo. Usikae kimya, omba, omba. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Bado dakika 3, endelea kuomba.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Bado dakika 3, endelea kuomba. Bado dakika 3. Bado dakika 3.
Inahitaji uvuke, endelea kuomba. Wewe ndio umeitwa kwa ajili ya familia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Pray, pray somebody, pray somebody, pray. Somebody pray, pray, pray. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usikae kimya, omba, omba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pray somebody, pray. Rapado brother satakata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapade katabado, rakatabado, rapapapa, ripapapa, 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 ripapapa. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Bado dakika 2. Bado dakika 2, endelea kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Bado dakika 2, endelea kuomba. Bado dakika 2, endelea kuomba.
Rapapapa, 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 rapapapa. Unavuka, endelea kuomba mtu wa Mungu. Rapapapa, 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 ripapapapa, ripapapa, rakatabado, rakatabado, satakatabato, rapapapa, rapapapa, rakatabato, rapado.
Yabababasa, rebebebesa, rebebebea, rekakaka, achachachacha, rekachachacha, rebebebea, rebebebea, yekekekekogagogwa, yegogwaga, yemachomekedobra, osobreto, osobreto, sobreto, sobreto. This is the tongue of fire. This is the tongue of fire. Rebradadaba, ekokakagwa, ekokakagwa, empato prato, echekete prato, rabiatanta, robobobobobobo, rakaso prata, rekaso prata, rikaso prata dos, ishofrato, shofratosa, ropato fratosa, rema mama, bado dakika moja, bado dakika moja, roposoto, rabababababa.
Prada, kata, prada, kata, prada, prada, kata, prada, rakata, prada, kata, prada, zata, kata, rapada, prada, kata, prada, zata, prada, zata, rokota, bato, rakata, prada, zata, kata, prada, rapato, rakata, bato, zata, prada, zata, prado, rapada, prada, zata, bato, rakata, bato, zata, bato, rakata, bato, zata, kata, bato, rapato, prada, zata, kata, prada, zata, kata, rakata, bato, prada, zata, kata, bato, prada, zata, prada, zata, rakata, bato, zata, kata, bato, rapato, kata, bato, zata, kata, bato, rapato, zata, kata, bato, zata, kata, bade, madabado, katabado, rakatabado, zata, katabado, rabado, brother, zata, kata, brother, zata, kata, madabado, brother, zata, bado, rakatabado, rakatabado, madabado, brother, zata, kata, brother, zata, kata, rapababa, rakatabado, rakatabado, rabadasa, rikatabado.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Yes. Nyosha mikono yako juu. Huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Connect, usimwangalie jina lako, tulia. Kuna jambo Roho Mtakatifu anataka alifanye. Huu ni wakati wa Mungu mwenyewe kushuka. Na nasikia ndani yangu anasema nashuka kama simba wa kabila la Yuda. Kama simba la kabila la Yuda. Kuna watu nguvu za Mungu zikugusa, unatakiwa kuja kuomba hapa mbele kwa madhabahu. Ina maana kubwa sana, ina maana kubwa sana. Hiyo ni confirmation. Hiyo ni confirmation. Ninataka nianze na watu ambao wanatakiwa kuona matokeo yao mwezi wa 9. Huu mwezi wa 9 ni mwezi wa upenyo. Huu mwezi wa 9 ni mwezi wa upenyo. Lakini matokeo yao yalikuwa yamezuiliwa.
Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu anawafuata watu. Nasikia tu mwezi wa 9. Nasikia tu mwezi wa 9. Nasikia tu mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9. Yes, anawafuata, anawafuata. Anawafuata mmoja baada ya mwingine. Anawafuata mmoja baada ya mwingine. Yes, anawafuata, anawafuata, anawafuata. Naomba waje kuombea hapa mbele kwenye madhabahu. Anawafuata, anawafuata, anawafuata mmoja baada ya mwingine. Yes, ndo hao, anawafuata, anawafuata, anawafuata. Hawezi kuvumilia nguvu, anawafuata mmoja baada ya mwingine. Nasikia matokeo mwezi wa 9. Nasikia matokeo mwezi wa 9. Matokeo yako kwa mwezi wa 9. Nasikia kwa habari ya uchumi. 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 Umestruggle sana kwenye uchumi. Yes, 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 yes. Mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9. Yes, ndo hao mmoja baada ya mwingine. Nasikia uzao, uzao mwezi wa 9. Nasikia uzao mwezi wa 9. Nasikia uzao mwezi wa 9. Kuna Isaka anatakiwa kutoka kwenye hilo tumbo. Huwezi kuvumilia nguvu. Kuna Isaka, kuna Isaka. Yes, msogeze hapa mbele, msogeze hapa mbele, msogeze hapa mbele. Kuna Isaka, kuna Isaka. Yes, yes, nasikia uzao, nasikia uzao. Yes, ndo hao. Yes, ndo hao. Yes, ndo hao. Mmoja baada ya mwingine. Nasikia mahusiano, nasikia mahusiano, nasikia mahusiano, nasikia mahusiano, nasikia mahusiano, nasikia mahusiano. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Nasikia confidential letter. Unatakiwa kuandikia barua ya confidential. Watu hapo serikalini wanatakiwa kuandikia confidential. Madeni yamekutesa, madeni yamekutesa. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Naomba leta hapa mbele, ndo hao. Yes, ndo hao. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Matokeo yako yamezuiliwa. Nasikia mizimu inapiga kelele, nasikia mizimu inapiga kelele. Kuna mtu mmoja mizimu inakufarakanisha na watu wanaotakiwa kusaidia. Mizimu inakufarakanisha na watu wanaotakiwa kusaidia. Yes, sataya repatos repatos repatos. Nasikia mtu mmoja una utumishi ndani yako, una utumishi ndani yako, una utumishi ndani yako, una dewe. Yes, una utumishi, una utumishi, una mantle ya deliverance, lakini wamekuzuia. Yes, ndo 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 ndo, moja baada mwingine, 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 moja baada mwingine. Yes, anaofuatilia. Nasikia wafanya biashara, wafanya biashara, wafanya biashara. Hiyo biashara unaofanya bado hujafika kile kiwango, bado ni ndogo, bado ni ndogo, bado ni ndogo, bado ni ndogo. Wakati wako umefika. Hiyo biashara bado ni ndogo, bado ndogo, bado ndogo, bado sianza kuachia moto, bado sianza kuachia moto. Nasikia biashara ya mazao, ya mazao wamezuia. Nasikia biashara ya mazao wamezuia. Nasikia biashara ya mazao wamezuia. Nasikia biashara ya mazao wamezuia. Biashara nafaka, biashara nafaka, biashara nguo, biashara nguo, biashara nguo, biashara nguo. Yesu, huo moto, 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 moto unapita unaofuata, moto unapita unaofuata, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Yesu, ndo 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 ndo. Nasikia Mariam, nasikia Mariam, nasikia Mariam, nasikia Mariam. Yesu ndo, Yesu ndo, Yesu ndo, Yesu ndo. Na mwana mganga amekaa kwenye ndoa, na mwana mganga amekaa kwenye ndoa. Huyo mganga, huyo mganga na mwana amekaa kwenye ndoa, waleteni mbele. Naona huyo mganga amekaa kwenye ndoa, kwenye kidole cha pete. Na mwana mganga, mganga ndo anayezuia kazi yako, ndo anayezuia kazi yako. Yes, na mwana mganga, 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 mganga. Na mwana bibi, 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 bibi uliyekaa kwenye kidole cha pete, bibi, bibi, mzimu wa bibi uliokaa kwenye kidole cha pete. Yesu, ndo waletwe, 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 ndo waletwe.
Yes, yes, wanakuja huku mbele. Yes, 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 yes. Wanaachia, unafika hapa mbele. Endelea kuomba. Yes, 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 wanaachia. Yes, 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 wanaachia. Yes, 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 naachia moto. Yes, tunapeleka moto. Yes, tunapeleka huo moto. Tunapeleka moto. Napeleka huo moto. Huo moto unaenda. Huo moto unaenda. Huo moto unaenda. Moto unaenda, moto unaenda. Fire! Moto unaenda. Moto unaenda, moto unaenda. Moto unaenda, moto unaenda. Yes, moto unaenda. Moto unaenda, moto unaenda. Moto unaenda. Moto unaenda, moto unaenda. Moto unaenda. Moto unaenda, moto unaenda. Yes, moto unaenda. Moto unaenda, moto unaenda. Moto unaenda. Moto unaenda mpaka kule nyuma. Moto unaenda, moto unaenda. Moto unaenda, moto unaenda. Moto unaenda. Yesu anachia. Moto unaenda. Fire. Yes, moto.
Moto unaenda, moto unaenda, wanaachia. Moto unaenda, wanaachia. Moto unaenda, wanaachia. Wanaachia. Yesu anaachia. Yesu anaachia.
Shika kidole chako cha pete. Shika kidole chako cha pete. Kuna jambo litatokea. Funga macho, shika kidole chako cha pete. Kuna watu, kuna ndoto huwa mnaziota. Kuna spirit huwa zinakuja kwa maumbo ya mwanaume, mwingine kwa maumbo ya mwanamke. Na zikisha kuja zinazuia matokeo yako. Ukishaota tu hii ndoto, hakuna chochote unachokiona kwenye uchumi. Funga macho, funga macho. Kuna watu Mungu anataka wafungue. Yes, kuna watu na nasikia kuna watu kivuko chao ni ndoa, kivuko chao ni ndoa, kivuko chao ni ndoa, kivuko chao ni ndoa. Yes, yes, yes. Yes, naomba saidia huyo. Moto umeanza kupita. Naomba saidia, moto umeanza kupita. Moto kila sehemu, moto kila sehemu, moto unapita. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. We spiritual husband, spiritual husband, spiritual husband, spiritual husband, spiritual husband, spiritual husband. Fire, fire, fire. Achia hapo. Wewe jini baba, achia, achia, ondoka, ondoka, pigwa, ondoka, pigwa, ondoka, pigwa, pigwa. Jini baba, jini baba, jini baba. Na achia damu Yesu, na achia damu Yesu. Ni mzimu wa babu ambao unajifunua kama mbe. Ni mzimu wa babu, ni mzimu wa babu, ni mzimu wa babu. Pigwa, pigwa kwa damu Yesu. Achia hapo, achia hapo, achia hapo, achia hapo, achia hapo, achia, achia. Fire, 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 fire.
Moto unapita kwenye hicho kidole cha pete. Moto unapita, moto unapita kwenye hicho kidole cha pete. Hicho kidole cha pete moto unapita. Moto unapita, moto unapita. Huo mzimu wa babu, huo mzimu wa babu kwenye hicho kidole, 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 kwenye hicho kidole moto unapita. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwenye hicho kidole cha pete. Wanaachia hiyo ndoa, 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 wanaachia hiyo ndoa. Unapigwa, unapigwa, moto unapita. Fire, fire, moto unapita, moto unapita.
In Jesus' name.